Ni zaidi ya miezi 7 sasa tangu wazazi na walezi wa wanafunzi hao wachangishwe fedha hizo ambazo wamedai zimetumika kununua mashine hiyo. Lakini cha ajabu, wazazi wanaendelea kuchangishwa shilingi 200 kwa kila mwanafunzi kwa ajili ya kuzalisha mitihani, ili hali tayari mashine ilishanunuliwa.
Wanapokuwa wazazi wanaomba 200 200 kwa ajili ya mtihani, ya karatasi ya mtihani. Kwa hiyo wazazi tukaona hii kero tuondoe, japo serikali ilisema elimu bure, ila tukakubaliana na mkuu wa mkoa akabariki michango ifanyike, na wakapewa wenye viti wa shule wakapewa vibali vya kuchangia hiyo michango. Lakini afisa elimu aliwatahadharisha walimu wake kwamba wasijihusishe na hiyo michango. Lakini baada ya michango kukamilika kuwa hela, walimu walifanya figisu wakabadilisha.
Tulichanga wazazi shilingi 3,000 kwa sababu ya kununua mashine ya photocopy. Unaona, na ya kompyuta. Sasa ikifika kwenye mitihani tunachanga wazazi kila siku 200 200 200 200. Mwanangu alikuja kufanya mtihani, akamniambia mama naenda kufanya mtihani, lakini hakwenda la nini, tukajua kabisa huku mitihani ipo huku imeshaandaliwa. Kumbe mitihani hamna, akabidi kuchaniwa na rafiki yake pepa ile ndio akafanyia mtihani. Anakuja kunionyesha mimi ameshachaniwa pepa na rafiki yake na kompyuta ipo. Kwa hiyo ina maana gani sasa?
Wamedai awali katika mkutano wao walikubaliana iundwe kamati maalum kwa ajili ya ununuzi wa mashine hiyo, lakini manunuzi hayo yamefanyika kinyume na makubaliano.
Wazazi tulibariki kwamba kamati ya shule iende iwepewe afisa ugani mtu wa IT kwa ajili ya vifaa, waende Dar es Salaam wakanunue kwa bei nafuu ambao ni milioni 1.5. Lakini kuna mtu kutoka kwa mkurugenzi afisa ugani akasema hakuna kununua kwenda Dar es Salaam, japo itanunuliwa hapa hapa Geita. Wakaenda kwa Masusu, wakaenda kununua kompyuta kwa milioni 3.5 bila kompyuta.
Mbali na hayo, wazazi hao pia wamedai uwepo wa harufu ya ubadhirifu wa fedha hizo kutokana na madai ya kupotea kwa vibutu vya stakabadhi.
Kipindi wanachangisha kulikuwa na vitabu, vile vitabu ni vya kukatisha vile vibutu vile. Kuna mwalimu wakawa wameviiba, wameibia ile kamati. Waliiba ile kamati, kukawa na mwalimu mwingine, mwalimu wa shule hapa sitamtaja jina. Yule mwalimu yule akaenda akawaambia wanakamati, nyinyi mtafungwa. Ninaomba niwaeleze kitu kimoja, vile vitabu vinaenda kuchomwa na vile vitabu vimefichwa hapa kwenye nani ya maji hapa wanapouza maji haya, ndio ameficha. Kwa hiyo mfanyakazi wa maji yule mwalimu akaambia, sasa tunafanyeje? Basi ninaomba kwa sababu ni kabila moja, wewe ngoja nikakuibia nini vile vitabu. Ikabidi aende aibe vile vitabu. Kati ya vile vitabu kukawa na vitabu vitatu havikupatikana kabisa mpaka cha leo tunapozungumza hivi.
Lakini niseme sio kwamba vimepotea, havionekani tu. Sasa tumeagiza wahakikishe kwamba vinapatikana hivyo vitabu ili kujenga imani zaidi kwa wananchi.
Uvunjaji wa hiyo kamati kulitokana na ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za wale wazazi. Na kamati hiyo ikawa inapita na diriki, mwenyekiti wa hiyo kamati anapita anachangisha wazazi nyumba kwa nyumba. Kama mwenyekiti wewe hauna mamlaka ya kuchangisha wazazi, wewe ni mwenyekiti tu wa kamati. Wazazi walete shule wakabidhi kwa mwalimu, halafu mkae kwenye kamati yetu ya shule mpange mipango yenu kama mlivyokubaliana kwenye muhtasari.